Tukio ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu sana kufanyika tayari limeshafanyika, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wakivisubiri kwa umakini kabisa ni kutaka tu kuona appearance yake Hamisa Mobetto akiingia pale ukumbini, performance yake na kadhalika, kwa sababu unafahamu watu wengi sana walimpa warning na kumwambia hebu endelea tu na vitu vingine, mbona uliupata ustaa kabla ya kuimba? Bana, watu wengi sana walikuwa wanamkosoa. Sasa watu wakasema labda sasa hivi ameimprove, ngoja tuone kwenye hiyo listening party yake ya EP yake ndio tutaona, kwa sababu unafahamu mara nyingi sana katika ile EP watu, I mean mara nyingi sana katika event zile watu huwa wana perform live, lakini nimemwona Hamisa Mobetto yeye ni playback tu ambayo amekuwa akiifanya pale na wasanii kadha wa kadha ambao wameshirikiana nao katika nyimbo zao, japo hawajafika wote. Lakini ndo hivyo, jambo lake tayari limeshapita na ni jambo la kihistoria nimekwambia, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza kabisa Hamisa Mobetto anazindua EP yake na ameanza mziki ni miaka 3 iliyopita. Tumemwona ni mtu ambaye ameupiga mwingi. Kuna wengine ambao wapo kwenye industry muda mrefu sana, lakini walikuwa na single single tu, EP ama album bado kabisa hawakuwa nazo. Mfano Beka Flavour naye first born yake ameweza kuizindua usiku wa jana. Bana, naye ameanza muda mrefu kweli kweli mziki, lakini hatukuwahi kuona kitu kama hiko. Kwa hiyo hata Hamisa Mobetto ndani ya miaka 3 ameupiga mwingi na pongezi sana kwake, lakini kama unavyofahamu kizuri hakikosi kasoro. Watu wengi pia wametoa mitazamo yao juu ya hili jambo ambalo limefanyika. Nimekwambia watu walikuwa wanatazamia muonekano wa Hamisa Mobetto. Nimemwona amebadili nguo mara mbili. Kuna ile ambayo ameingia nayo akaanza naye kuperform, lakini pale alipo perform na Whozu nimeona amevaa dress nyingine, lakini kuna mabadiliko ambayo yameonekana katika mwili wa Hamisa Mobetto, hivyo watu wengi sana kuhoji, je, inakuwaje kuwaje? Lakini pia vipi kuhusiana na performance yake hiyo aliyoifanya, je, imevutia watu na wale ambao na imewakosoa wale ambao walikuwa wakimwambia kwamba Hamisa Mobetto hawezi, ama bado wale walikuwa wanamwambia hawezi wanaendelea kumwambia hawezi kutokana na kitu ambacho wamekishuhudia siku ya jana. Basi endelea kuwa nami ili niweze kukupa haya mambo yote ambayo yametokea, matukio kadha wa kadha ambayo yametokea kwenye usiku wa jana wa Hamisa Mobetto kwenye listening party ya EP yake inaenda kwa jina la You Are Truly yenye nyimbo 5 humo ndani, mchanganyiko wa Singeli, R&B, Evo na mambo mengi ambayo amefanya hapo na wasanii tofauti tofauti, ikiwa ni zao lake la kwanza kabisa. Huyu hapa alicomment akasema kwamba ila nyie hawa mastaa watatuua sisi live, kumbe rangi ya chungwa na shepu kawaida. Ehe, tumbua wai ukuweka filter, mimi na homegirl wangu jamani. Unaona, moja kati ya vitu ambavyo vimewasurprise watu wengi sana ni muonekano wa Hamisa Mobetto, unafahamu, ukiachana na performance, kwa sababu hapa ngoja nianze na performance. Kuna wimbo ambao amekuwa akiuperform hapo, utaona ndio umezua mjadala kweli kweli. Alivyokuwa akiimba, watu wanasema sasa naimba kitu gani, mbona hakisikiki? Raha ya mziki usikie kile ambacho anakiimba ili kama ni sauti tuweze kuikosoa ama ni vipi. Lakini yeye anaimba lakini hasikiki, maiki ameshika. Sasa ni kitu gani? Afu watu huku wanashangilia. Sasa sijui wale waliokuwa pale ndio walikuwa wanasikia, ila sisi ambao tumepata tu vi recording ndio hatusikii ama ni vipi. Lakini pia watu wanamwambia bado hajiamini. Hata kwenye stage unamuona hajiachii. Yani hivyo, yani kuna vitu vingi sana ambavyo bado anatakiwa improve. Hayo ni maneno ya watu jamani, sio yangu. Wengi sana wamekuja kuzungumza hivyo kwamba kwenye kuimba yeye aachane navyo tu, au kama anahitaji kuimba basi ajipe muda wa mazoezi sana, yani afanye mazoezi sana ili hata kama akitoa kitu kingine basi ayaonekane mabadiliko, kwa sababu tayari unafahamu. Nakumbuka hata Aunty Ezekiel juzi kati hapa tulipata kusikia habari yake kwamba mwaka 2013 alitoa wimbo wake mmoja, lakini kutokana na mapokeo ya Watanzania wanakumwambia kwamba wewe kuimba uwezi na kadhalika, akaona yeye ngoja niachie ngazi jamani, ngoja nifanye mambo mengine, mimi kuimba hapana. Kwa hiyo alipata kuwasikiliza wale na akanyamaza kweli, hakuendelea kuimba. Lakini Hamisa Mobetto kupigwa vita kujaanza leo jana wala nini, yani tangu anaanza mziki Madam Hero watu walimwambia saa Hamisa unaongea ama unaimba, lakini bado aliendelea kupigania ndoto zake mpaka leo hii anatupatia EP yenye nyimbo 5. Kwa hiyo bado anakipenda kile kitu ambacho anakifanya.
Kwa hiyo wengi sana wamecomment hapa. Huyu hapa anasema jamani, kuna hii ambayo alikuwa anaimba na Whozu hapa. Huyu akasema hawa ndio wamepatana lini tena jamani, kuaibishana tu. Yaani unafahamu Whozu pamoja na nani huyu na Hamisa Mobetto, kuna kipindi hawakuwa sawa kutokana na Fred Vunjabei na mambo mengine kama hayo. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba mwingine alicomment akasema Hamisa haiamini sauti yake, anaona aibu, yani kwamba hajiamini yeye mwenyewe, kile anachokifanya haamini amini, kwa anajionea aibu. Huyu hapa anasema kanenepa vizuri, na kweli Hamisa Mobetto ukijaribu kumwangalia katika picha kabisa za matukio ya jana, Hamisa amenenepa. Na si picha tu, mimi nilianza kumwangalia tangu hizi photoshoot zake alivyoanza kuzifanya kabla ya hili tukio lake, lakini pia siku ya jana alivyokuwa pale kwenye interview, mpaka nikajiuliza Hamisa Mobetto mbona na nikatulia nikasema wengine hawajaona kile ninachokiona ama ni vipi, lakini kwa bahati nzuri kuna watu wengine ambao wameendelea kuona mabadiliko katika mwili wa Hamisa Mobetto. Anasema amenenepa. Sasa na unafahamu kunenepa dalili zake huwa ni nini. Kwa wengi sana wanahofia huenda akawa ni mjamzito, lakini wengine wanamwambia kwamba Hamisa hapana, ule mwili wako ule ndo ulikuwa mzuri. Sasa ukinenepa hivyo hata kashepu nako katapotea. Embu kuwa mtu fulani hivi mwenye mwili wa kawaida, alafu tu kukashepu ndo kawaida kidogo unakuwa unapendeza. Ukinenepa hata nguo pia zinakuwa hazikufiti vizuri. Kwa hiyo hata hapo amevaa vazi lake zuri tu la kislaying bana, lakini ndo hivyo anaonekana amenenepa sana. Yes, anaonekana yani amenenepa, lakini pia muonekano wake vile bana, watu anamwambia he, jamani, kumbe watu ndo huwa mnakuaga hivi. Huyu alicomment akasema live performance ni vitu vigumu sana. Mwingine hapa anasema kuringa kumepita lengo la kazi yake, yani kwamba ana maringo sana kiasi cha kwamba hata hapo anavyo perform naona kabisa ni mtu ambaye kujiangalia sana, yani unajua hafocus katika kile kitu ambacho anakifanya. Huyu hapa anasema da jamani, aliyesikia neno lolote kwenye hiyo nyimbo aje hapa niambie kaimba nini. Nimekaa katikati ya barabara ya lami Kariakoo na msubiri. Anakwambia kwamba ambaye amefuatilia hiyo amwambie ameimba nini, kwa sababu kitu ambacho ni hakisikiki kile kitu ambacho anakiimba. Yeye anasema mbona sisikii kitu anachokiimba? Huyu anasema live gani, mbona hasikiki sasa? Huyu anasema nasikia kelele tu. Huyu anasema bongo unaweza ukaandaa issue yako kubwa, alafu siku hiyo hiyo ndo unakuta kipaimara cha Wema Sepetu, ndo utajua hujui. Jana kulikuwa na matukio mengi sana, ila naona la Hamisa tu. Yaani kwamba anamaanisha kwamba Bongo unaweza ukaandaa jambo lako ukaona kabisa kipindi unaandaa kitu unajua huwa unaangalia na timetable za watu wengine, kwa sababu mambo yakiingiliana unaweza wewe usisikike na jambo lako, ama unaweza usipate watu katika hiyo siku, kwa sababu kila mmoja anakuwa na shamra shamra za kwenda huku za kwenda huku. Kwa hata Hamisa Mobetto alivyoandaa hili, pengine alifuatilia akaona kabisa hakuna ratiba nyingine, na ndio maana akaipanga jambo lake. Lakini ndio hivyo, tumekuja kukutana na Beka Flavour, tumekuja kukutana na Miss Tanzania, lakini watu wanasema bado tukio la Hamisa Mobetto lina trendi na kadhalika. Sasa sielewi, wao anasema kwamba kuimba anajua, sasa akafanya mambo mengine tu, modo anampendeza sana kuliko kuimba. Yani kwamba afanye, tushajua kwamba anaimba sawa, lakini akafanya tu mambo mengine ya model ndo anampendeza zaidi. Ni sawa mtu unaweza ukawa unajua kila kitu, lakini kipo kitu ambacho ukikaa hapo basi unakuwa ndo better zaidi kuliko kingine. Unaweza kuwa ni multipurpose, unaweza kufanya vitu vingi, lakini kipo kati ya hivyo vingi kipo kimoja ambacho ukifocus nacho unakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo watu wale ambao wanamwazia mema Hamisa wanamwambia kuimba sawa, tumeona uwezo wako unajua, lakini hebu focus kwenye umodo sasa, kule ndo unapendeza zaidi kuliko kuimba. Unaona, huyu alicomment akasema anaimba yeye au anacheza nyimbo ya CKE. Huyu anasema ila kazuri haka jamani. Huyu anasema mbona sasa tusikie anachoimba zaidi ya kutulingishia nguo. Kwa wengi sana wamecomment hapa, huku wengine wakizungumzia kwamba muonekano wake umenenepa. Huyu anasema kawa tukunyema kanenepa nenepa. Huyu anasema aliye makeup mbingu itamsuta, yani kwamba aliye makeup Hamisa Mobetto. Huyu anasema Hamisa wetu mbona amenenepa? Yule anasema mgero wako amenenepa manyama. Kwa hiyo wengi wanamwambia hapa. Huyu anasema sema Hamisa nampenda, ila angefanya mambo mengine tu, mziki awachie wenye vipaji vyao. Huyu anasema mshauri aache mziki, hiyo sio fani yake bana, naimba au anaongea. Huyu anasema yeye ana longa longa tu wala haimbi. Anasema huyu angepewa sauti kama ya Zuchu angeringa sana. Anasema mwambie apunguze raha, asije kuwa kama Shilole, yani kwamba kwa namna alivyonenepa apunguze bata, apunguze raha, kwa sababu mwili akishauachia hivyo nao pia unajiachia, unajikuta ananenepa zaidi. Kwa hiyo hizi ni comment za watu jamani, watu wanamwambia ashauriwe, hiyo sofa ni yake kabisa ya kuimba, yani bado kabisa huko awachie kina Zuchu akina Nandy tu, awachie wenye vipaji vyao, yeye angeendelea kufanya mambo mengine ambayo pia yamemtrendisha mpaka kufikia hapo alipo, kwa sababu wengi tumemfahamu Hamisa Mobetto wala si kwa kupitia mziki, ila wana mitindo wake tu na vitu kadha wa kadha ambavyo ameendelea kuvifanya. Kwa hiyo angebaki hapo basi angemake wonders. Maneno ya watu. Huyu hapa anasema kwamba mimi nampenda Hamisa, napenda anyway. Huyu anasema mbona kazeeka ghafla? Yani anasema kwamba Hamisa Mobetto amezeeka ghafla, pengine ni katika muonekano ambao tunamuona nao. Wewe unamuona hapa Hamisa Mobetto, tuambie comment yako, ama kwa jinsi ambavyo umejaribu kumsikia katika kazi zake kadha wa kadha za nyimbo, una kipi cha kumshauri? Lakini sambamba na hilo, hizo picha hapo, muonekano wake wa jana kwako una kipi cha kuongezea? Je, ni kweli amenenepa na anachukiza ama alivyonenepa ndo amependeza? Achilie comment yako. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.